Max Nzengeli ajirekebishe. Brother Max, sisi wote walokole, ujirekebishe.
Mchungaji.
Mtumishi ujirekebishe. Habari za kufika karibu na goli wenzako na kuomba mipira kufunga magoli, unapiga tu unavyojua wewe mradi upate goli. Hapana brother, Yanga haipo hivyo. Yanga haipo hivyo, tunakuheshimu. Mechi kibao sasa tunakaa tunaumia kwa ajili ya maamuzi yako unayatoa ambayo sometimes hayana maana. Cheza kitimu, unapofika pale mbele kwenye box, cheza kitimu tupate magoli. Hii Max ujumbe kwa
Tuongelee wahenga wanakwambia kikulacho kinguoni mwako.
kingoni mwako. Naam.
Kilichotokea jana ni kama kauli za wahenga zinaenda kutimia kuhusiana na Manula.
Aja ya kaka tena ulitaka kunisabulisha. Ayo ungepata za Manula. Kaka Manula karudi kwenye fomu. Simba wanafiki kaka. Simba Mungu kawaonyesha jana Manula jinsi alivyo.
Kila mtu katoka anaongelea Manula.
Yaani nakwambiaje Manula. Yaani jana Manula jinsi alivyocheza Manula. Yaani mimi sikumfananisha Manula kama ipo Tanzania dakika mpira. Mimi nilijua golikipa Azam amemtoa nje. Serious. Nakwambia mimi nilijua Azam ametoa kipa nje, so hapa.
Anaruka.
Alikuwa na laza kuliko hata golikipa wa Simba.
Acha bwana.
Kipa mnene ka kiboko, utampata Manula mtoto kanyoka golini. Thomas Yawan. Manula mtu kaka.
Umekuwa ni mfupa mgumu wana Simba kuuona.
Nakwambiaje, walimwongopea Yanga wamempa hela, yaani walipata dhambi sana wa jamaa. Mbona sisi tulifunga goli 5 na Simba, tujafunga mwaka 2012.
Kufungwa.
Msajigwa anamwekea mkono huku mpaka anaenda chini, refa anaweka penalti. Si hatukujua kilichotokea. Tulijua hapa mchezo gani ulichezeka. Mabeki wa Yanga walikula pesa. Msajigwa huyu unayemwona leo kocha na timu yake ya Prison wanasema oh, ile Yanga. Msajigwa hakuipenda Yanga tangia akiwa Yanga. Alikuwa anachukua pesa mshahara tu. Sio umenisoma?
Ndio.
Kama ingekuwa mwana Yanga yule sio isinge tukazia vile kijinga jinga bwana. Wewe hujui.
Unafikiri jana Manula alichokifanya vile ni kuonesha nini wana Simba?
Yaani Manula sio wana Simba, kaionyesha taifa. Yaani hawa vimba macho ya Simba tena nao, kalionyesha taifa.
Kwa?
Mimi ni Tanzania 1. Diarra golikipa wangu moyoni. Manula Tanzania 1. Nielewe hapo. Diarra golikipa wangu bora. Bora. Kwa hivi sasa hakuna golikipa bora kama yeye. Makosa ya kibinadamu yapo. Lakini Manula ni Tanzania 1. Katika makipa wa Kitanzania, Manula Tanzania 1. Kipaji chake na uwezo wake na amerudi kwenye fomu zake. Sio umeelewa? Walikuwa wanamuua hawa. Hawa jamaa wa mbaya kaka, walikuwa wanamuua Manula kipaji Simba hawa. Haki ya Mungu alikuwa anamuua mtoto wa watu.
Kwa
Mtazame Manula jana. Wewe ni kwa ajili ya Manula umefumba macho ndani.
kama mshale.
Na kwambia Manula sio yule. Yaani Manula nimemkumbuka golikipa mmoja wa zamani sana. Alikuwa golikipa gani yule? Mohamed Mwameja. Tanzania 1 alikuwa Simba Sports Club. Mohamed Mwameja. Simeelewa? Kipindiko Simba inakaliwa na Mwameja, huku Yanga kuna golikipa tu mmoja ukimregeshea mpira ilikuwa balaa. Yaani ukimregeshea tu ilikuwa balaa. Alikuwa anaitwa Steven Nemes. Unaikumbuka Yanga dogo?
Hiyo siikumbuki.
Golikipa Steven Nemes 2 Mwakalebela hiyo. 3 Pisi Mkapa, 4 God Nyasule.
Hiyo mwaka gani?
Wewe hiyo 94, 95, 96 hiyo. Umeona hiyo? 4 God Nyasule hiyo. Hiyo nakutajia namba 4 God Nyasule, 5 Salum Kabunda Ninja.
Unanipeleka enzi za wahenga.
Nakwambia hiyo. 5 Salum Kabunda, 6 Issa Sumani mwenyewe marehemu alifia Jisauze kwa mganga huyo, Mgaya huyo. Huyo Kasongo na Sumani huyo ngome na wanapigana na mwenzake Salum Kabunda. Yanga Yanga kweli. Simesoma?
Acha, ni noma.
Upo hiyo. Kuna watu Yanga wamepita mpaka leo nawakumbuka. Tunahitaji wachezaji ambao hata mkiondoka tuwakumbuke. Simesoma? Tunamkumbuka Ngasa, kaka Ngasa tunamkumbuka mpaka leo, alishindwa kula kuku kule Ulaya. Tushindwe kuwakumbuka nyinyi. Fanyeni Watanzania, wachezaji wa Tanzania amkeni bwana. Manula mtu.
Ni mtu na nusu.
Manula ni mtu na golikipa.
Wachezaji wa Simba jana walikuwa wanasema Manula yuko paradaka huko anatung'onga chini chini hao.
Nakwambiaje, sio kwa ng'onga, kawaonyesha. Mimi Manula nimemuona tangia game ya kwanza tunacheza na Yanga, wanacheza na Yanga. Umeona? Nikamwambia mwanangu, umeona Manula? Umeona Manula? Manula umeona? Atupati goli hapa leo. Nini kama hapa goli hapa hamna. Kivipi kama huyu kaja kivingine kaka? Kakunja sura. Hii mechi akifungwa yatambua aliongwa tena. Yaani washabiki wa Simba tutamsema tena. Kama bwana huyo shati lao. Umeelewa? Kwa hiyo Manula kakunja sura, Manula mtu wa kazi. Kaonyesha kama nyewe mlinionea na Mungu atawaona.
Wewe umeona sasa hivi juzi tu hapa kwa tuonyesha kidole kimoja hivi hivi, bado pointi moja, bado pointi moja. Sasa hivi wanaonyesha mingapi? Vitatu. Sasa hivi bado vitatu, bado vitatu, tunaenda hivyo.
Tatu. Gap linazidi kukua.
Yaani kila mkimfanyia mabaya mtu na Mungu anawaona. Yanga inafanyiwa mabaya, Mungu anatuona.
Okay.
Yaani sisi katika mpira Tanzania, kwa hao uongozi wa Tanzania wa soka, Yanga kiukweli Mungu mwenyewe atuona.
Anaona.
Anatuona kiukweli kabisa, anatuona kwa sababu madhira wanaofanyia wachezaji wetu wa Yanga.
Sasa.
Mfano mdogo Pacome kwenye mwagori. Mfano mdogo George Mpole alimtoa Baka wiki mbili nje. Umenisoma eh? Vyote vipo wazi. Umesikia kuna mtu kakohoa wala kaoji? Eh?
Hapana.
Kaoji?
Hapana hiyo.
Sasa iwe nduli nduli. Huyu aliyokataa penalti ya jana huyu hapa, au penalti ya jana huyu Mateo Lanzimeni wa mkono wa kulia kiukweli hapa nipo kwenye mpira sio shabiki kwanza. Yule Lanzimeni mkono wa kulia yule motoni. Kainyima Simba penalti ya wazi. Konga lilianza kama tukio. Simeelewa? Hata kama ndio kipofu yule pale alikuwa anaweka tuta. Mimi simlaumu Arajiga, alikuwa hatua za nyuma. Hii ndio asili ya marefa yetu Santemo na hawaendani na mpira.
Unamlaumu? Unamlaumu?
Huyu wa kulia huyu. Hapa si tunasema mpira. Lazima ni wa kulia alinyima Simba penalti ya wazi.
Hapo wana Simba waelewe wa kumlaumu, sio namlaumu Arajiga tu. Ina maana waelewe hapo.
Yaani sisi tunavyolalamika washabiki wa Yanga kwa waamuzi, sio wote wa Tanzania wana kasoro kubwa katika maamuzi yao.
Ndio.
Wanaweka mapenzi mbele au maslahi mbele pasipokuwa kufikiria jinsi ya kulipandisha soka letu hapa, tutoke hapa tulipo twende mbele, kwa sababu leo unakuta mpaka viwango vya soka inawezekana.
Ndio.
Hii si nafasi ya 5 Afrika. Fuatilia vizuri, zakati tushashushwa 6. Kuna mtu pa Misri hapo katikati hapa.
Lakini kichefuchefu, ukiachana na hivyo, watu jana ilikuwa ni sikukuu, si ndivyo?
Ya Bwana Yesu alikuwa ngoja siku ya Pasaka ya jana Bwana Yesu alikuwa kwa nini?
Ilikuwa ni sikukuu. Sijajua shehe.
Yesu alikuwa afufuka. Yesu alikuwa afufuka vijana.
Nahisi
Tumishi alikuwa afufuka jana. Yesu
labda.
alikuwa afufuka. Azamu imefufuka kwa Simba jana.
Sasa hiyo jana baada ya sikukuu kuendelea, tunafahamu kila mtu lazima, si ndio, lazima mtu siale.
Kula lazima.
Lazima watu washibe.
Lazima kushiba lazima. Ila kuna watu hawajashiba jana.
Jana bwana, watu wameweza kulalamika. Yule kashiba pilau ama vipi?
Nani huyo?
Mbona kila aruki endi huku aibua mtapu kidogo chali.
Au umri. Wembe, umri. Unasikia? Acha ujinga, umri.
Watu wanasema
Wanamna umri. Sisi tuliongea tangia mwanzo.
kipa kama mpira.
Jamani, jamani, sikilizeni. Kuna watu walipita Yanga. Sasa hivi wapo Simba. Ndugu zetu hao watu mmewapokea na kweli ajira ya Kitanzania. Tunataka mpira uchezwe, au sio bwana? Lakini msije mkabebesha mzigo mkubwa tofauti na umri wao. Umri.
Kipa wa Simba
Ile kiboko kipa bwana.
alishiba jana sana.
Kipa la kitambi, wewe unaona wapi duniani kipa la kitambi?
Pilau lile jana.
Pilau lile. Kipa katoka kula pilau kaenda goli. Na nakwambia wallahi kama Azamu ingetimia. Kama Azamu sio wachezaji wao wanaumwa walikuwa nje. Hao walikuwa wanakufa hata goli 3 pale. Walikuwa watoboi. Kama Azamu ingetimia wale.
Yeah.
Jana kina Zizu sijawaona jana. Walikuwa na mechi yao kuamua hii. Hata ile toi iliingia ushahidi tu. Hesabu ya Ibenge alikosti timu yake Azam jana.
Wameshinda Ibenge kaona wapima umri wakae pembeni.
Ibenge ile kazingua.
Mpima umri kawekwa pembeni.
Kazingua. Ibenge alikosti Azam baada ya kumtoa Idi Nado. Pale aliua mpira wote wa Azam. Sasa si alibeti naye simuelewi. Serious. Ibenge baada ya kumtoa Idi Nado.
Ibenge yeye kwa mashabiki wanakuambia kwamba, kwa wachambuzi wanakuambia kwamba Idi Nado alitoka kwa sababu tu ni mtu ambaye wa slow slow mpira wake, kaingiza ule mwingine kwa sababu ule pale ndio nje ya kichwa sina ni mpira wake wa speed.
Sababu Idi Nado kaka wachambuzi hawa wachambuzi wengine tunakubaliana kwa tu wapo wengi wachambuzi.
Anakaba.
Mimi sio mchambuzi, lakini wachambuzi wengine kunde maharage. Manake ni nini? Unaona Yanga sometimes anamwachaga Dube mpaka mwisho. Dube anaharibu mbele lakini Dube atolewe. Unajua manake nini? Manake uwepo wa Dube mabeki hawapandi. Si umeelewa? Idi Nado kipindi po juu mabeki wa Simba alikuwa hana mwanya wa kupandisha timu. Na ndio maana Azam alikuwa anacheza sana pale kati na juu. Si umeelewa? Tazama alivyomtoa Nado. Timu ilifanyaje? Iliumba. Alivyomtoa Fesali alimaliza mchezo. Timu ikawa yote inakaribisha mashambulizi mpaka mwisho. Baada ya kushambulia Azam, ikando timu na backup peke yake muda wote yani.
Sasa bwana tumalize.
Live. Kwa hiyo Ibenge ndo alizingua jana. Sio Azam. Ibenge ndo kazingua. Hesabu yake Korokwini jana.
Nimalize na hili.
Endelea, wewe chokonyoa.
Kipa wa Simba wa jana nani bora?
Kipa wa nani?
La mwisho la kumalizia.
Kipa wa Simba na Manula.
Nani bora?
Kipa wa Simba tia kwenye kikapu, kwenye kiroba, nenda feri, fungia, tupa kwenye maji huko. Manula bora zaidi ya wabora. Naongea kama Mtanzania, naongea kama Mtanzania mwenzangu. Manula ni kipa bora zaidi ya wabora. Nikisema hivyo unanielewa. Diarra ni kipa bora. Simeelewa? Ni kipa bora wa misimu ambayo nimemwona Yanga. Simeelewa? Manula ni kipa mabora kwa sababu nimemwona misimu tofauti tangia akiwa Azam, akiwa Simba Sports.
Kwa Diarra ana viheshima fulani kwa mpatie Manula.
Hata ana heshima kumpa Manula itakuwepo kwa kuwa ni kipa amemkuta. Simeelewa? Ila kwa misimu aliyocheza Diarra ni kipa bora. Nielewe hapo. Amchelewaji kuogana mambo. Hawa tafsiri za Tanzania zinajulikana bwana. Ukishiba kunde tu mtu anajiachia tu. Anaanza kujibu majibu ambayo hayajulikani. Kwa misimu aliyocheza Diarra Tanzania ni kipa bora kwa wakati.